Tumepata maandalizi mazuri na timu imefika salama na endelea na mazoezi jana. Kwa hiyo nasubiri muda ukifika tuone itakuwaje, lakini vijana wote wako sawa.
Lakini watu wamekuwa wakijiuliza hamkufanya usajili wa kutisha Ruvu Shooting kwa ajili ya msimu huu. Labda changamoto zile ambazo zimeonekana msimu uliopita umezitatua kwa namna gani, coach?
Kusajili sio lazima utangaze kwenye magazeti, kwenye maredio humo, kwenye vyombo vya habari, hapana. Usajili utaonekana tu, timu utaiona itacheza, utaona wachezaji wameongezeka. Kwani kutangaza haina faida yote, ni propaganda tu za kutafuta ushabiki, lakini timu ipo vizuri na wachezaji wapo vizuri, wataonekana kwenye mechi.
Na unaanzia ugenini leo hii, mmejipangaje kocha katika safu ya benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mnarudi na alama tatu Mabatini?
Mechi ngumu, kwa sababu itakuwa mechi ngumu kama mechi iliyopita, lakini kwa sababu ni mechi ya ufunguzi, basi tutajaribu kuangalia namna gani ambao kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tumecheza mechi. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo, na tukianza vizuri, basi nadhani itakuwa safari nzuri. Yale mwaka jana ameshapita, tumeweka kama historia na hayakuwa mabaya, yalikuwa mazuri kwa sababu vijana walipata ajira ya kudumu. Kwa hiyo tutaendelea nao na wengine wametoka kumaliza mafunzo, kwa hiyo wanaongezeka, timu imeimarika zaidi. Kwa hiyo timu itakuwa nzuri, sio dakika 90. Kwa hiyo siwezi nikasema mimi sio mtabiri. Kwa hiyo mpira ni dakika 90, tukisha nafasi ya kufunga, wengine tafunga. Kwa hiyo tuangalie tupe na umuhimu kupata matokeo.
Naam, ni Charles BONIPHACE Mkwasa Master, kocha mkuu wa Ruvu Shooting. Tutazame mchezo huu kocha Maregesi, kabla ya kwenda kutazama mchezo mwingine wale baadaye leo hii kati ya Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tutazame mchezo huu Ihefu, timu ambayo ilishuka daraja misimu miwili iliyopita kabla ya kurejea tena ligi kuu msimu huu. Tunatarajia kuona mchezo namna gani Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting?
Tuanzie kwenye benchi la ufundi. Ni timu zote ambazo zimeamini kuendelea kuwatumia makocha wazawa kwa maana ya Zuberi Katwila pamoja na Charles BONIPHACE Mkwasa. Timu 16 za ligi kuu zina makocha wa kigeni 14 George. Ni timu nne tu ambazo zina makocha wazawa. Kwa hiyo kwenye mechi ya kwanza kabisa tunaenda kushuhudia makocha wazawa. Tunawajua falsafa yao ya ufundishaji na kitu gani ambacho wana implement kwa wachezaji kwenda kukifanya uwanjani. Ni timu ambazo zinaamini katika kucheza mpira, quick reaction unaziona za haraka sana kupita kwenye maeneo. Kwenye kikosi cha Ihefu ambacho kimeongezeka Michael, ni namba kubwa ya foreigner kwa maana ya wachezaji wa kigeni ambao profaili zao ni kubwa, wametumikia klabu kubwa. Kwa hiyo experience yao inaenda kuongeza kitu cha ziada kwenye kikosi cha Ihefu, lakini pia itamrahisishia hata mwalimu kuwatumia kimbinu. Sema ukiwa na mchezaji mkubwa mwenye uzoefu mkubwa, hata kumwagiza kimbinu ni rahisi kuliko unavyokuwa na wachezaji wa madaraja ya kati, inabidi uumize kichwa kwa kiasi kikubwa. Mchezaji mkubwa unamwelekeza vitu vichache tu anaenda kufanya, anakofa kitu kingine cha ziada.
Thank you for watching this video until it is finished.
Ndio unachotarajia kiona kwenye kikosi cha Ihefu.
If useful to you guys, please like and share this video.
Lakini moja ya kitu ambacho Zuberi Katwila huwa anaamini ni determination ya mchezaji, huwa anampa nafasi.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa hiyo nategemea kuona kabisa Ihefu wakikimbia kilomita nyingi sana uwanjani wakiwa na ufanisi mkubwa wa mpira miguuni, lakini pia wakiwa na pasi accuracy za kutosha, pasi ambazo zinafika na uwanja ambao wanatumia kama ule Mbarali ambao umepitishwa Mbarali wa kwao Mbeya, moja kati ya viwanja ambao inaruhusu mpira kuflow.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Kwa hiyo nategemea kuona mpira mwingi sana. Ni timu ambayo inahitaji kuwa compact zaidi, lakini pia kutengeneza mashambulizi mengi kucheza kwenye zoni ya mpinzani. Kwenye eneo la backline, moja kati ya mtu ambaye ni kamanda ni Nyoso. Nategemea pia kuona kukiwa na utulivu mzuri, lakini pia build up inaanzia hapo kwenda kwenye eneo la kiungo na mpira kufika kwa haraka sana safu ya kwenye eneo la tatu la uwanja ambao ni kwa mpinzani. Charles BONIPHACE Mkwasa na kikosi chake cha Ruvu Shooting, bahati nzuri Marco hatujaangalia hata mechi mbili kwenye pre-season ambavyo kuangalia sura mpya ambazo zimeingia. Kwa hiyo
Kakwambia hapo kwamba kusajili sio kwenda kutangaza kwenye magazeti. Wao wamesajili, lakini swala la kutangaza kwenye magazeti sio falsafa yao. Kwa hiyo nawaachie wale ambao wanaopeleka mapambio kwenye magazeti, wao wamesajili kimya kimya, na balaa lake wataliona uwanjani leo hii mashabiki.
kwa maana hiyo Michael wanaenda kusurprise. Kwa mfano kwenye beki ya pembeni, beki ya kulia George, alikuwepo Nathaniel Chilambo, alifanya kazi nzuri sana, sasa hivi yuko Azam. Kwa hiyo tunategemea kupata mtu mwingine ambayo tutaona ufanisi wake miguuni utakuwaje, namna gani atakavyokuwa na link Na winga wake, kutakuwa na huenda kukawa na changamoto au akawa wamepata mtu mwingine bora. Kwa hiyo tunaongelea Ruvu Shooting ambayo hatujaiona. Tutaongelea Ruvu Shooting ya msimu uliopita ambapo kuna baadhi ya wachezaji hawapo. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiona kwa mchezaji mwingine hawapo, tunatarajia sasa kuona baada ya leo. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mimi natarajia itakuwa mechi nzuri.
Naam.
Nimeongelea Ihefu kwa sababu ina idadi kubwa ya wachezaji ambao nawajua, lakini kwa Ruvu Shooting sasa hivi mwalimu ni yule yule, lakini baadhi ya wachezaji unaweza kuwa falsafa ni ile ile, lakini akapata mchezaji mwingine kukawa na changamoto au akawa ni moja kwa moja kusaidia timu kwenye kufanya build up, kwa maana ya kwenda kushambulia, lakini pia kwenye kudefend. Kwa kwangu mimi ni kati ya mchezo ambao mimi nautarajia kuangalia kwa upana wake, namna ambavyo walimu wameviandaa vikosi vyao.
Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ametoa hapo kocha wa Ruvu Shooting Charles BONIPHACE Mkwasa Master anasema unajua Ruvu Shooting ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi la kujenga taifa JKT, na amesema hapo msimu uliopita alikuwa na changamoto, idadi kubwa ya wachezaji walienda mafunzo, kwa hiyo kuna baadhi wamemaliza wamerejea kikosini, kwa hiyo wana ule moto
Jeshi la yes. Wamerejea wakapambana.
wametoka jeshini, kwa hiyo kazi wanayo leo hii Ihefu. Wanakutana na watu ambao bado misuli ya moto, wametoka mafunzo.
Lakini kuna tofauti ya mpira na kazi za jeshini.
Unaangalia ukomavu wa mwili.
Au kwa mwili kama uko flexible unaweza ukakaa ukapata wakati mgumu sana. Unatangulizwa mpira ufate sasa mita 2. Nenda.
Thank you for watching this video until it is finished.
Okay, tukiachana mchezo huu mmoja Ihefu dhidi ya Ruvu Shooting, tutakuwa na mchezo mwingine pia.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have